Wanasema kwamba ukimuua mwenzako kwa upanga basi na wewe utakufa kwa upanga. Wanasema kwamba hii ijaisha, bado inazidi kuendelea na inazidi sana kuvuka mpaka boda katika mitaa ya hapa Afrika mpaka duniani kwa ujumla. Of course naweza nikasema kwamba ni mafumbo ambao huenda nikawa na kufumba mtazamaji wa Rich Media. Ngoja kwanza nikwambie direct kile ambacho kinajiri. Bana, tunafahamu kuhusiana na ubora wa mchezo uliopita, mchezo tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 24 ni miongoni mwa michezo ambayo imekuwa na status kubwa kwelikweli. Afrika nzima imeweza kutambua na mpaka kufikishana katika sheria, nikizungumzia CAF. Tunafahamu kabisa kile ambacho kimetokea, lakini pia niko na taarifa bad news kwa klabu ya Mamelodi Sundowns, huku kwa Young Africans kwao ni good news. So ni taarifa ambayo imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii, na leo hii mapema kabisa BBCSwahili imeweza kuthibitisha taarifa hiyo ambayo imezidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Bana, tumeshuhudia mechi wote, tumeshuhudia mechi tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Naweza nikasema kwamba taarifa bado zinazidi sana kuvuma, zinazidi sana kuongelewa, na dhani mnafahamu kuhusiana na kile ambacho kinazidi sana kutrendi, na wanasema kwamba bado taarifa imesha chini kwa chini. Of course barua bado haijajibiwa rasmi kabisa, lakini pia ni kuna taarifa ambazo nimezipata hapa na nimejaribu kusearch leo hii mapema kabisa asubuhi katika mitandao ya kijamii. Na sasa taarifa ambazo zimevuma hapa kwamba Mamelodi Sundowns ya nchini South Africa imeweza kupigwa faini na shirikisho la mpira, nikizungumzia shirikisho la mpira barani Afrika chini ya bilionea wake, namzungumzia Dr. Patrick Motsepe ambaye binafsi ameweza kupiga faini timu yake shilingi milioni 900, ambapo leo mapema kabisa wameweza kuthibitisha taarifa hii ambayo imechukuliwa be serious kweli kweli, kwa sababu ni miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa ngumu, lakini pia nimeweza kukupa story nzima za huko, lakini pia nikwambie kwamba bado story inazidi kuendelea hapa, tukiwa tumetulia kusubiria taarifa maalum. Je, uamuzi ni upi haswa? Pengine mechi ya Young Africans kurudiwa ama kuweza kuwapa tiketi ya moja kwa moja kuelekea nusu fainali, lakini pia kama kesi wameshindwana direct kabisa kwa rais wa FIFA, nikimzungumzia Gianni Infantino, pengine itaamuriwaje na wanasheria huko. Tunafahamu kabisa mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick yupo katika uongozi wa Gianni Infantino, yani nikizungumzia naye yupo katika jopo la wanasheria katika upande wa FIFA. Simon Patrick anayepatikana mitaa pale Jangwani. Huyu ni mwanasheria wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Young Africans. So taarifa ambayo imezuka sana, wamepewa vijana bwana fine ya shilingi milioni 900 mara baada ya kutafsirika kwamba wamempa refa huyo Dehane, na tunafahamu kabisa hivi kipenzi cha CAF ni Dehane Beida kutoka Mauritania, ni miongoni mwa marefa ambao wamekuwa wakitumiwa katika mechi kubwa kwelikweli. Tuliweza kuwashuhudia katika mechi ya Ivory Coast na Nigeria, ambapo ni miongoni mwa mechi ambazo zimekuwa zimezua utata mkubwa kwelikweli, huku Ivory Coast ikiweza kutoka washindi, lakini pia niliweza kumshuhudia mchezaji mmoja akiwa amemkunja shati, so inaonekana kabisa huenda alihusika kuwapendelea au wa Ivory Coast. CAF na wenyewe wamehusika. Hiyo ni mechi ya AFCON, tulishuhudia kabisa mechi hiyo ni mbunge ambayo ilikuwa na utata mkubwa kweli kweli. Mbali na hapo, akaweza kupewa mechi ya kombe la shirikisho USM Alger dhidi ya Young Africans msimu uliopita, nikizungumzia msimu 2022 2023, ambapo tuliweza kushuhudia wote Ball Boys wanarusha mipira wakiwa wanarusha mipira ovyo ovyo na figisu zikawa za hapa na pale, na Young Africans kukosa kombe na kupata medali. By the way, nilikuwa naona kabisa Young Africans wanaenda kupata lile kombe la shirikisho na kuweza kulileta Tanzania. Leo nimepitia asubuhi katika mitandao ya kijamii, kuna mchambuzi mmoja amezungumza akasema kwamba timu ambayo huenda ikaja kuleta kombe hapa Tanzania ama kuheshimisha ni pamoja na timu ya Young Africans, ambapo wanapatikana mitaa pale Kariakoo, Jangwani, jiita watoto wa mjini. So ni according to yeye, ameona kabisa kikosi cha Young Africans ni kikosi ambacho kizito kweli kweli na kikosi ambacho Kimekuwa na upeo wake na kimekuwa kiko very good. Tunafahamu kabisa ubora wake, wamekuwa wakifanya vizuri kweli kweli, hususan katika msimu uliopita kombe la shirikisho alikuwepo kocha Nasreddine Bin Nabi kutokea Tunisia, ambaye ni miongoni mwa makocha ambaye amepita pale kwa ukubwa kabisa chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said, ambaye ni miongoni mwa marais ambao wamekuwa na status kubwa kwelikweli, lakini pia akaweza kumleta kocha Miguel Gamondi kutoka Argentina na akaweza kufanya makubwa kama kocha Nabi alichokuwa anakifanya hususan katika misimu iliyopita. So taarifa ambayo imetrendi sana ni juu ya hilo swala, na mbali na hivyo kuhudumu huyo refa, nikimzungumzia Beida Dehane kutoka Mauritania, akaweza kupewa mechi ya robo fainali, na tafsiri ya watu wengi wameamini kwamba pengine CAF wamempa mechi hiyo jamaa ni kama kuwavusha kuwapa tiketi Mamelodi Sundowns kuelekea katika hatua inayofuatia ama kituo kinachofuatia, nikizungumzia nusu fainali, ikiwa timu ambazo zimeingia kwa uhalali kabisa ni timu ya Al Ahly kutokea Misri, ya pili ni Esperance de Tunis kutokea Tunisia, ambapo tuliweza kushuhudia wote kuna goli ambalo utata lilifanyika pale mara baada ya mchezaji wa ASEC Mimosas kupiga penati direct kabisa kama goli lilivyoingia la mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki. Mbali na hivyo TP Mazembe ikaweza kuingia, Mamelodi imeweza kuingia kwa shutuma kama hizo, ikiwa huenda wamempa refa hongo na chumba cha VAR. Jamani, nadhani mnafahamu VAR maana yake ni VAR, maana yake ni Video Assistance Referee. So ni taarifa ambayo imekuwa kila mtu amekuwa akizungumziwa. Kubwa zaidi niko hapa kukujuza kwamba Mamelodi wamepewa faini. Hii ni mara baada ya tafsiri kwamba huenda wakawa wamempa refa kibunda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kutetea timu na kupata taji katika hatua nusu fainali ama tiketi ya kuelekea nusu fainali kwenda kujiunga na wenzake. Sasa sijui nani atachukua kombe, lakini pia asilimia nyingi za watu ambazo wanasema kwamba TP Mazembe huenda ikachukua kombe ikaandika rekodi yake. Kumbuka TP Mazembe ilikuwa ni tishio sana Afrika, so na yenyewe huenda ikapata upeo wa kuchukua kombe hilo na kushiriki kombe la vilabu vyote duniani, nikizungumzia huko inafanyika pale USA chini ya FIFA, ambapo bosi wake ni Gianni Infantino. Sasa imekuwa ni mtazamo mkubwa na kila mtu amekuwa na namna yake, na imekuwa kila mtu amekuwa akizungumza swala hili, limekuwa likitrend rasmi kabisa. BBC wameweza kuthibitisha leo taarifa ambayo ni nzito kweli kweli, ambayo imetrend sana na imechukuliwa be serious kweli kweli. Bana, una mtazamo gani shabiki yangu kupitia Rich Media? Niachika upande wa comment, tapitia maoni yako.